Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho rafiki yangu nitaka nishare na wewe siku hii ya leo, na chenyewe kinahusiana na masuala mazima ya tabia zetu, baadhi ya tabia ambazo tunazifanya. Mara nyingi sana ukisoma watu wa saikolojia zimejengwa na watu ambao tulikuwa nao karibu, hasa ambao tukasema wazazi wetu. Sasa kuna baadhi ya tabia ambazo tunazifanya ni kweli zimetengenezwa na watu ambao wametuzunguka, lakini kikubwa huwa tunaangalia kwamba mambo fulani yalifanyika na wazazi, mambo fulani yalifanyika na kaka, mambo fulani huwa yanafanyika nyumbani. Kwa unaona yale mambo ambayo yamefanyika yanakutengenezea tabia fulani ambayo si ya kumpendeza Mungu. Mbali na kusema kwamba si ya kumpendeza Mungu, haiwapendezi hata wanadamu. Kwa mfano, unakuta mzazi alikuwa ni mlevi, mzazi alikuwa hajali. Kuna wengine wamekulia katika mazingira ambayo wazazi au ndugu wa karibu wanajiuza. Kwa hiyo anajikuta tu ameingia kwenye hiyo tabia ya kujiuza. Saa hizi watu wanasema kudanga. Lakini nataka nikuambie kwamba kila mtu alizaliwa katika upekee wake. Ninaamini kabisa kwamba wewe na maisha ya kwako ambayo Mungu amekukusudia, haitakiwi uishi maisha ambayo mtu mwingine anayaishi. Na usije hata siku moja ukadhani kwamba kwa sababu wazazi wanafanya vile kwamba na wewe ni sehemu inakupa kibali cha kufanya. Wewe sio wao. Na kuna wengine wanafikia katika nafasi ambayo baba yake anamkataza kwa mfano kunywa pombe au kuwa na wanawake au kuwa na wanaume au kutumia fedha kwa starehe, lakini anakuwa na kiburi. Kwa nini? Anajua tu kwamba baba naye huwa anafanya hivi, ananiambia nini wakati naye anafanya, au ananiambia nini wakati na yeye huwa alikuwa anafanya. Kwa unahisi kama unafanya vile kumkomoa baba yako, unafanya vile kama vile unamkomoa mama yako. Nataka nikwambie, wale waliishiisha maisha ya kwao. Usiishi maisha ya mtu, usiige maisha ya mtu, kwa sababu hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Huwezi jua yeye anapitia kitu gani kwa wakati huo, na pengine yeye anapitia katika hali ya uharibifu, lakini hauwezi jua amempa Mungu nafasi kiasi gani ya kumrekebisha tabia yake. Kuna video fulani nilikuwa nimeangalia Instagram, kuna jamaa alikuwa anahubiri barabarani, lakini kuna mtu akampokea mic akasema, mimi ni kweli najua ni mwenye dhambi, ni mchafu, sistahili. Kuna kwa mfano kanisani wanaona mimi sifai, lakini huwa mara nyingine nikikaa pembeni huwa najutia yale mambo ambayo huwa nayafanya, huwa namuomba Mungu anisaidie nibadilike. Hasa we huwezi ukaingilia maisha yake huyo mtu, hata kama anapitia katika hayo mambo ya ajabu, lakini kuna namna ambayo huwa anasemezana na Mungu. Wewe umeingia tu unamwiga, lakini huwezi jua yeye analia nini mbele za Mungu. Kuna watu ambao katika Biblia ambao walikuwepo kama kina Kornelio, walikuwa wakitoa sadaka mbele za Mungu, lakini alikuwa si mtu anayemjua Mungu. Mungu alipokea zile sadaka kutoka mbinguni. Kusoma Matendo pale, anasema akapokea sadaka zake mbinguni, ziliweka kumbukumbu, akamtuma mtumishi wa Mungu Petro akatengeneza agano lake kubwa la kuweza yeye kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa huwezi jua hatua yako wewe ya kuelekea katika ukombozi itakuwa ni sentimita ngapi, na yeye sentimita ngapi. Yeye anaweza akawa katika sentimita au kawa katika kilomita. Kwa hivyo nikwambie hivi, ukisikia kweli ya Mungu, jitahidi kwa namna yoyote usikae mbali na Mungu. Kwa kupitia changamoto yoyote ile isikuweke mbali na Mungu. Mazingira isikuweke mbali na Mungu. Katika hali zozote zile, jitahidi kwa namna yoyote, linda moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, maana huko ndiko chemchemi zinakotokea. Unaweza ukawa mtu bora katika jamii ambayo ina uovu. Nikwambie tu kwamba katika jamii ambayo ina uovu unaweza ukatoka mtu uliye mwema kabisa. Na mimi hilo ninaamini, nimewaiona kabisa katika jamii ambazo hazina watu ambao wamesoma, lakini akatokea mtu mmoja akawa amesoma, akawa ufunguzi kwa watu wengine. Kuna wachungaji wametoka katika jamii za watu ambao wanajiuza. Kuna watu wa benki, watu mashuhuri wametoka katika jamii ambazo madawa ya kulevya yanauzwa wazi wazi. Kwa nini waliamua kuachana kabisa na mambo ambayo walikuwa wanayaishi katika jamii, wakaamua kuambatana na mabadiliko makubwa? Tengeneza leo ndoto yako mpya kabisa Amua kuambatana na tabia njema, lakini katika mambo yote hauwezi kutengeneza tabia njema ukikaa mbali na Mungu. Umjue Kristo. Yeye utakapomjua Kristo atakupa msaada mkubwa sana wa kutengeneza tabia mpya katika maisha. Na yeye anasema kwamba kwa kila neno ambalo linakuwa linafika halifiki bure. Kila neno linakuwa ni kwa ajili ya kutimiza jambo fulani, na huwa halirudi bure, ni lazima litimize mapenzi yake. Muhimu ni hili, kwa kila neno unalolisikia, hata wakihubiri kusema ile dhambi yako inayokusumbua au udhaifu ulio nao unaokufanya ukae mbali na Mungu, ukilisikia lile neno usimchukie aliyehubiri. Sema ndani ya moyo kwamba Mungu, ninaomba unipe hatua nyingine ya kusogea katika utukufu wa jina lako, unisaidie nikupendeze wewe katika mambo yote. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amin.